Hivi ni vikosi vya jeshi la wanamaji wa taifa la Urusi. Taarifa kutoka nchini Urusi zimebainisha kuwa jeshi la maji la taifa la Urusi linafanya zoezi kubwa la kijeshi katika bahari mbalimbali. Taarifa kutoka nchini Urusi imebainisha kuwa mazoezi ya sasa yanahusisha vikosi vya wanajeshi wa maji katika bahari ya Baltiki, bahari ya Kaskazini, bahari ya Pasifiki pamoja na bahari ya Caspian. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Inaelezwa kuwa zaidi ya meli 300 za kivita pamoja na vyombo vingine vya maji ikiwemo manuari, ndege pamoja na helikopta 50 na karibu mabaharia 20,000 wanashiriki katika zoezi hili kubwa la kijeshi. Urusi imebainisha kuwa lengo kuu la zoezi hili ni kupima ngazi zote za amri ya jeshi la majini la Urusi na kutambua uwezo wa kudhibiti na kukabiliana na adui kwa vikosi vya jeshi hili. Zoezi hili kubwa la jeshi la wanamaji wa taifa la Urusi linahusisha mazoezi ya kukabiliana na mashambulizi ya anga, mazoezi ya silaha na namna ya kukabiliana na makombora kutoka kwa adui. Wanajeshi pia wanajihusisha na mazoezi ya matumizi ya makombora, lakini vilevile imeelezwa kuwa wanajeshi watajihusisha na zoezi la ulengaji shabaha. Katika mazoezi haya inaelezwa kuwa wanajeshi wa jeshi la maji pia wanafanya mazoezi ya namna ya kukabiliana na nyambizi za kivita za jeshi la adui. Wakati wa zoezi hili kubwa, meli za kivita za Urusi pamoja na vikosi vya ulinzi wa pwani na ndege za anga za Urusi zitashiriki katika mazoezi ya vita zaidi ya 300 kulingana na taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Zoezi hili la majini linafanyika siku chache baada ya Urusi kusherekea siku yake ya jeshi la wanamaji, ambapo Rais Vladimir Putin alieleza kuwa Urusi itaendelea kuimarisha jeshi la wanamaji na kuhakikisha jeshi hilo linakuwa na zana za kisasa na mbinu bora katika kukabiliana na adui.